Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari ya moto, habari ambayo Juma Lokole siku ya leo ameweza kuianika kwenye mitandao ya kijamii ni baada tu ya kushuhudia Zari the Boss Lady alipotangaza rasmi ameshaachana na mwanaume wake Shakib. Bana, maneno yamezuka ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu akiwa anajiuliza kitu gani ambacho kimempata Zari the Boss Lady, nini ambacho kimetokea. Tunafahamu wamedumu kwa takriban miaka 5 yeye pamoja na mume wake kipenzi Shakib bila kusikia tofauti yoyote, bila kusikia skendo yoyote, labda Shakib na mwanamke mwingine, lakini pia hatujawahi kusikia Zari na mwanaume mwingine. Tukawa tunajiuliza sana maswali, nini ambacho kimetokea? Lakini Juma Lokole siku ya leo ameamua kuzungumza na kueleza wazi imekuwaje kuwaje, mbona Zari ameachana na Shakib, kuna nini ambacho kimetokea. Tunafahamu wazi Juma Lokole amekuwa ni mtu wa kwanza au shabiki wa kwanza kwa Zari the Boss Lady. Juma amekuwa akimshabikia muda mrefu sana mwanadada Zari, na hata kile kipindi Juma Lokole anagombana na msanii Zuchu, sababu kubwa ilikuwa ni Zari. Juma Lokole alikuwa hampendi Zuchu, alikuwa anamshadadia muda wote Zari the Boss Lady katika kipindi cha Wasafi, katika kipindi cha Mashamsham, muda wote Juma Lokole alikuwa anamsifia Zari, muda wote Juma Lokole alikuwa anamsema Zari vizuri, lakini alikuwa anamsema Zuchu vibaya. Lakini baadaye tukaona tofauti zikaisha, Juma akapatana na Zuchu, maisha mengine yakaendelea baada tu ya kuthibitisha kwamba Zuchu tayari ndo mama mjengo, ndo mke halali wa bosi wake CEO Diamond Platnumz. Akaona hata ya nini nikose ugali mwenyewe, akaamua kurudi kwa Zuchu. Lakini Juma moyo wake wote siku zote huwa anamshabikia mwanadada Zari the Boss Lady. Sasa Juma Lokole ameweza kuzungumza kitu, amedai kwamba huenda kuna sababu ambayo imesababisha Zari akaachana na Shakibu, sisi hatuifahamu, lakini kitu ambacho Juma Lokole yeye kinachomfurahisha anakuambia Zari anapokuwa single bana, kuna mambo mengi sana yanatokea, ikiwemo bosi wake Diamond Platnumz kuanza kunyemelea nyemelea tena kurudi kwa Zari the Boss Lady. Mambo ni mengi sana mjini na tutaendelea kukuangazia vitu vingi sana, lakini Juma kuna namna fulani hivi ametoa kodi ya kimbea, jinsi alivyosema kwamba bosi wake kuna namna fulani akimuonaga Zari yuko single, safari za South Africa zinakuwa ni nyingi sana. Na hata kile kipindi tunakumbuka kipindi ambacho Zari hakuwa na mahusiano na Shakib, tunakumbuka Diamond safari za South zilikuwa ni nyingi sana mpaka watu wakaanza kuzusha kwamba wamerudiana ama vipi. Lakini kwa sasa hivi Zari tena yupo single. Tutakuja kuona kama ni kweli Diamond safari za South Africa zitaanza kuwa nyingi, tutakuja kuamini hichi kitu ambacho Juma Lokole amekizungumza leo kwamba huenda kuwa single kwa Zari the Boss Lady kukawa ni kilio kwa mtu mwingine. Inamaanisha kukawa kilio kwa Zuchu huku, kwa sababu Diamond ataanza safari za South Africa nyingi sana, akidai kwamba anaenda kuwaona watoto wake Tiffah pamoja na Nillan, kumbe atakuwa ana yake ya kwenda kumuona mzazi mwenzake ambaye ni Zari the Boss Lady. Na tunafahamu hawa watu wawili wakikutana, hisia za mapenzi zinawajaa, wanashindwa kucontrol, zero distance kama kawaida. Tunaonaga mambo mengi sana Diamond akiwa huko South Africa. Ngoja tusubiri tuone nini ambacho kitatokea, japokuwa hii kodi ya Juma Lokole huenda ikawa ina make sense. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.